Timing. See, I told you I have a friend of mine mwenye timing.
Yeah, amekuwa curfew.
Yes. So ye ikifika 8 p.m., ukienda kwake kumtrace 8 p.m., Boni, that dude hawezi toka nje.
Yes. Because of the wife.
Yes.
He's not free.
In fact, by that time wife amelock hadi mlango na akaeka key mahali.
Are you serious?
Bro, I'm serious. Dead serious. So there's the something to this topic, Boni. You see, I was used to this nini ya kitambo yenye if the man, if the man ni mkatho na the wife ni SDA, the wife atakucross akuje.
Yes. Yes. True. I support it, by the way.
But don't you see what happened nowadays?
Nini inafanyika?
Bro, most men wanaletwa kwa the churches, the women are into that.
Ah. Nice guys.
Yeah, bro. And now the wife will tell you the reasons to why mbona hiyo church.
But yeah, to add on that.
Yes.
Nimeona majuu, but then nataka picha, video.
Okay. Yes.
Siku hizi sasa you about to moving men wanaenda kwa kanisa wanawake. Sasa hii sasa as men are taking women's name. Kuna video nitakuonyesha.
Things, yes.
About Kikuyus, me that's the culture. Kikuyus children belong to the mother. So mimi sina shida na hiyo. Kama wewe ni mwanaume unaitwa Njeri, good for you.
Ah, it's bad. Bro, kama umefika age kama yangu hivi and you realize you are given that kind of a name, it's high time hata unaweza change.
But then you're supposed to change.
Yeah, it's time you change because it's embarrassment to your lineage.
You belong to the father.
Embarrassment to your lineage and the next generation yenye inakam. Boni, unajua sometimes, eh? When you ask about being nice, eh? And then I tend to ni think personally, nijiulize hii kitu ilianzia wapi?
Ilianzanga wapi?
Do you think our forefathers wale walikuwa kwa bush, wale walikuwa na, I mean, walikuwa na that time?
Nah.
Yeah, being so nice. So this thing ilikuwa brought about by the white man.
Yeah, chivalry.
Yes. After wamekuja na
Guys, we are back. Mkoaje? Guys, number one kwanza. Guys, I'm on a journey to 1,000 subscribers. So guys, kama you subscribe, kindly subscribe. Alafu kama if you know a guy, mtumie hii video, it's going to help you and it's going to help them because I'm sure they're going to get value out of this. So ni kabisa tangu hapa, I'm going to let him introduce himself.
My name is Shanton. I think we did some two
Episodes, videos.
episodes. Yes. Last time.
Bado sijazipost.
Yes. Haina shida bado. Maybe this one maybe itakuwa the first. Now guys, my name is Shanton. I'm an entrepreneur. We do fumigation pest control service. We offer pest control services. So by any chance you'd get to TikTok, Instagram or Facebook, ukisearch hapo Dewton Pest utaona kazi nafanya. Kazi poa sana.
Utapatia offer.
Of course kwa viewers, ukisema tu kwanza you watch these videos nakupea kuna offer.
Kusema kuna offer. So guys, anything pest is the guy.
Yes.
I don't disappoint. I can guarantee you that.
Very true, very true.
Anything pest.
Kwanza I'll give you a good discount if you're the one listening and you've watched our content.
Yeah.
Yes.
So today, guys, I've been thinking to do something, a video.
Yeah.
This kuna hii kitu inakuwa nice guys. But I was a nice guy to you.
A nice guy to me is someone who just agrees to everything without maybe thinking about themselves first.
But then neighbor, why do you consider?
Yes. Waji consider. And in most cases unapata tulifunzwa hivyo juu ya church, bro. Like you care about your neighbor, you care about your family, you see. But again, hatujuangi ile the limit of whatever ile they are taking from you. At what point do you say now it's enough?
It's enough. But I think the church is very feminine. It panders to women.
Yes, it is due in most cases. Even ukiangalia the congregation, the majority are women, and that's why pastors lazima watakuwa so appealing to them.
Majority.
They dress in a certain way, they even do haircuts in a certain way.
But
You see?
kuna video niliona, the pastor was saying is like, ati men, mko na na kaka na watoto.
Yeah. Yes.
Mwapende kabisa. Yo, hao watoto ni baraka.
Yes.
And I'm like, what are you saying?
Yes. So even for the church, bro, ndo maana utakuwa advised, even you unaweza kuwa advised to take a woman with 5 kids.
Uchukue tu. Ati hizo ni baraka.
Utambue hizo ni baraka, watoto are so innocent and mbele ya Mungu. And in fact, church utakuwa so happy to spread that juu watoto watano si unajua hata imeongeza church.
Yeah.
But kama kwa biashara.
And wakigrow, and that's why unapata churches like ACK na Catholic wame remain relevant for a very long time.
Yes.
Juu ulikuwa unapata ni chain ya family.
Yes.
Now, like your grandma used to go to Catholic, you are born ukiwa Catholic or baptized.
Hapo tu, hapo, hapo.
And now you never ask, bro.
It's a generation thing.
Exactly. For me, ours ni ACK.
Yeah.
So never had questions to why to choose that religion. In fact, mbona sikuenda Catho, mbona sikuwa na hiyo nini ya kwa Muslim.
Yeah.
And to that ndo ilikuwa na bring to this question. Because when you're growing up, hatukuwa na hiyo ya kuchoose.
Yeah, true. But then everybody, but then most of us who are religious, our religion sisi tumechagua.
Yes.
If you are Muslim nini nini, is your parent alikuwa huko.
Exactly.
So
So and nilikuwa inafanya ni think the other day, is it now time for the generation ina come, even for our kids? One day una wake up, your son tells you, "I want to be a Muslim."
Yes.
What are your thoughts? Will you be like, "No, kwa family yetu hatujai kuwa na hiyo Muslim, I want to just toe the line and just be a Christian kama venye sisi tumekuwa"?
I will say maybe I will say kama above 18 ni sawa.
Okay.
Yeah, above 18 can do whatever I want to do. My sister like my sister she's Catholic, but my sister is like after 18, like I don't want Catholic. She was left to go whatever she wants, to do whatever she wants.
Okay.
But maybe the same.
So you think maybe for your religion you have a restriction until the adults and they can make their But what's the point maybe for akiwa primary na I go to the high school and amekuwa into Christian thing, don't you think maybe ungemwacha alearn hiyo Islam akiwa that kind of a kindergarten akigrow, and now akifika university or over 18 he understands very well of the decision ana make?
Yeah, ukishakuwa that mimi you can make a decision. The reason nasema 18 juu I want him or her to grow under my morals and principles.
Okay.
So I'm going to give you the foundation.
Yes.
This foundation utafuata hadi 18. After that, make a decision. But kama bado uko na kwangu, hizi ndio rules zangu.
Your rules, your rules.
Eh.
Now this brings me to this topic, Boni. You see, I was used to this nini ya kitambo yenye if the man, if the man ni Mkatho na the wife ni SDA, the wife hata kucross akuje.
Yes. Yes. True. I support it, by the way.
But don't you see what happened nowadays,
Nini inafanyika?
bro? Most men wanaletwa kwa the churches, the women are into that.
Ah. Nice guys.
Yeah, bro. And now the wife will tell you the reasons to why mbona hiyo church.
But yeah, to add on that.
Yes.
Nimeona majuu, but then nataka picha, video.
Okay. Yes.
Siku hizi sasa hiyo about to moving men wanaenda kwa kanisa ya wanawake. Sasa hii sasa as men are taking women's name. Kuna video nitakuonyesha.
From yes.
Yes.
Juu
Hizo ni nini?
not being so tribal, eh? But I had Kibe, Kibe was, one time he was saying, Kikuyus, the single moms wako na hiyo tendency.
Yeah. Yes.
Then now because amezaa son, na ako so bitter with the dad.
Yes.
Now the son anapewa jina ya mwanamke.
Njeri, surname.
Unapata kona, yes.
It's crazy.
And even the way anakuwa brought up, anakuwa kind of soft mpaka anakuwa kind of dreadlocks, eh?
Yeah. But I think Kikuyu is a matriarchy. They're led by women.
Very true, very true.
But sasa most of mimi kuna dema aliniambianga, "Boni, mimi na wewe tukizaa mtoto wetu navaa jina ya English. Ndio tukiachana nimpe jina ya kwetu." And I was like, "F you."
Okay.
Hiyo simu nikakata. Sijaongea na dem tena.
Oh, as in oh, wait, ebu mkizaa na yeye mtoto,
Hadi tuzae atavaa jina ya English zote. Ndio tukiachana ampate jina ya kwao.
so hawezi mpea jina kwenyu, why? But okay, unaona
And I understand the culture inakubali hiyo, mimi na understand.
but unaona hizo ndo vitu, Boni, sometimes men atu pay attention to that, ndo maana tunakuwa too nice, even hatuoni vitu kama hizo.
Ni hizo ndogo ndogo.
Juu na kinda hiyo statement hiyo uliona, wewe uliona already risk, huwezi jiingiza in such kind of an arrangement, but for another man will take the risk.
Yes. Yes.
But now you're taking the risk, the woman generally ashajua tu haezi settle in a marriage.
Aizi, ashaamua kwa kichwa yake mimi
Exactly, kitu amejua ni apate watoto, na kishapata watoto ni hata decision atamake ni yeye mwenyewe.
ni hata amua.
In fact, hiyo kazi yako tu itakuwa ni kuwa feed mali wako ni wewe una take care of bills and some things.
Yeah. So about Kikuyus, me that's like the culture.
Yes.
Kikuyus children belong to the mother. So mimi sina shida na hiyo. Kama wewe ni mwanaume unaitwa Njeri, good for you.
Ah, it's bad, bro. Kama umefika age kama yangu hivi and you realize you are given that kind of a name, It's high time hata unaweza ichange.
But then you're supposed to change it.
Yeah, it's time you change because it's embarrassment to your lineage.
You belong to the father.
Embarrassment to your lineage and the next generation yenye inakam. Boni, unajua sometimes, when you ask about being nice, and then I tend to ni think personally, nijiulize hii kitu ilianzia wapi?
Ilianzanga wapi?
Do you think our forefathers wale walikuwa kwa bush, wale walikuwa na, I mean, walikuwa na that time yeah, being so nice?
Nah.
So this thing ilikuwa brought about by the white man.
Yeah, chivalry.
Yes. After wamekuja na hiyo religion, wakanotice, okay, now how in a way do we make this man akwe kind of asifocus sana with his ambition, with his growth, you see, with what God alimleta on this earth to do.
Yes. Yes.
Now I focus on appreciating and worshiping this other gender, and at least unaweza kucontrol very easy.
The woman. The woman. It's very easy. But watu wengi wajue hiyo, by the way.
Yes. Juu Boni right now ukitaka kudo content vizuri na isell, Boni, hebu anza tu like you appreciating women.
Women. Itaenda.
Wewe umekuja una advocatea, in fact we ni ambassador wao. Any nini, okay, for me, sinanga shida na hizo, Boni, but too what I tell men ni usijipate ile situation you're getting physical with them.
Yeah.
Unaona?
Physical, what do you mean by physical?
Kumpigana.
Ah, oh.
Yes.
No, yeah, you know, violence, no.
Fighting, hiyo ikifika hapo, Yes.
Just walk out.
Juu sasa wewe unataka, you are with someone who talks back.
But it's not worth it.
Yes, ana you arguing, in fact mpaka timing. See, I told you I have a friend of mine mwenye timing.
Yeah, amekuwa curfew.
Yes. So ye ikifika 8 p.m., ukienda kwake kumtrace 8 p.m., Boni, that dude hawezi toka nje.
Yes. Because of the wife.
Yes.
He's not free.
In fact, by that time wife amelock hadi mlango na kaeka key mahali.
Are you serious?
Bro, I'm serious. Dead serious. So there's a day, eh? Now, yeah, that guy ako first floor. The friend anaishi ka fourth floor.
Yes.
They both have company cars.
Yes.
So what happened, the other guy, the friend mwenye anaishi fourth floor is now the close friend of mine, eh? So yeye alikuwa akitaka kwenda job, gari yake kuja mstart imekata.
Yeah, so you need some help.
But you know alikuwa anaenda job saa ngapi? Around 9 p.m.
Yeah, oh, yeah.
So
Nani pia mimi ni asubuhi, ni mchana.
akaenda kunock, bro, the dude angeza toka nje kuenda cause the wife would get mad. Kujumpstart tu gari, something you'd just go out, hata could take some more minutes.
Nikuulize. What would make somebody, a man, aende hiyo state kufurahisha mwanamke hivyo?
Juu you remember men, we get into these marriages thinking we love nini, access to these women, like hata ku have sex or anything.
Yeah. Yes.
Bro, they do that in exchange, Boni, ndiye hata kupewa, ndiye to be treated nicely in that house, because hata akiingia, mtu afeel presence yake, unaona?
Yes.
So anajiambia nikifanya hivi then I stand a chance.
But the man is not free in his house. Yaani si mwanaume kwa hiyo nyumba.
Si hayuko free, but sasa na feel if I be nice then I stand a chance.
And that's, no, that's the problem.
And that's the sad state ya most men when they are going through right now.
Ule wana negotiate kupika na kuosha vyombo.
Yo, mpaka chores.
Hadi na kufua house chores.
Yes, house chores. And these things zinaanza so lightly, Boni, juu for someone like myself, mi nimegrowia kwa familia yenye hakuna ati gender fulani ningefanya, you see?
Yeah.
Ilikuwa mali hizi chores ningezifanya, Boni, utensils ningedo, kumop, kupika ningedo.
Yes.
So even I can cook and do all those.
So it is normal.
So sometimes unakaa na mtu maybe background yake wamekuwa lazy, dem, so unajipata umekimbia kitchen, Boni.
Crocky, oh, the lady sasa.
Unataka uende ufix, like saa sisi watu wa gym, yes, you need to eat, umeenda umefix, then this woman sees hiyo ni normal, so unapikanga daily, mbona sahii ndo huwezi enda kupika?
Because you need to eat, yeah. Yeah. Yes.
So now the more umeendelea kwa hiyo system, yes, inakuwa tendency.
The tendency sasa inakuwa kara. Yeah.
Then one day ukianza kustop, now you're not being nice, why are you changing?
Why are you changing?
Nimeanza kuwa ama you are using another type.
All your friends wamekuwa wanakuharibu.
Exactly. So for me, I learned a limit. Learn to say no.
Yeah.
Na at times juu kuna zile vitu huwezi argue na hii gender.
Yeah.
Boni, kuna food, kuna nini, and you want to fix the meal. How long will you take you to do that?
Unaona?
Yeah, I'll put, but then if I too, I'm fixing my meal.
Yes. Juu and for men, musema ukijipata situation wewe ndo na provide.
Yeah.
You're doing everything in that house. In fact, this is a housewife.
Ni vile inafaa.
Na unaanza kunegotiate about her chores at your vyombo.
Her chores. Unapika saa ngapi? Una vyombo usafi ama nguo zijaoshwa?
In fact, the question nafaa kuuliza ni utakula saa ngapi?
Si ndio?
Unaona? Akuja kuandalia, and this why the other generation wametushindia hapo sana, Boni.
Yeah.
And so as men lazima to have a deep thought. What were the things that our grandfathers were doing that's different yenye this generation of us yenye sahi tuko dealing with a modern woman?
Yeah.
Ni nini tunafanya different? Ni nini tunafaa tu uphold? Inafaa turudi kwa back tujiulize zile the values and the nini.
And I think hii feminism, it has been fed us from the young age.
Yes.
Tumefunzwa our natural instinct as men is toxic.
Yes.
So mwanaume is kwa mwanaume, ilikuwa mwanaume ndo kama mbaya. So but then most men are afraid of being men. Sitakudanganya.
Kweli.
So for men, few men like us, they label us toxic, we hate women because tumekataa kuwa this is the side.
The other nini?
So that's why they're doing those things. I'm like, mimi nifulie mwanamke and I'm paying the bills.
Yes.
Nipikie mwanamke na anaona series. So I'm point yangu wa sahi niko single, I'm doing all those things. Tena nikioa bado nifanye hizo vitu.
Utaendelea kuzifanya. In fact uko unazifanya more.
Sasa nafanya sasa why
Utapata na oshadi zake there and now you're thinking it's normal.
sasa kazi yake nini kwa nyumba?
It's being your wife.
Nah.
Kuonekana tu.
Guys, but your work as a man na our madam is to say no. Just say no. Kama hizi follow lead yako toka. Don't be a nice guy. But the last guy feel is last.
Yes, na another nini, Boni, you see, at what extent do someone know yako too nice?
Hatuwezi sema naweza kuwa too nice.
Yes.
Mimi I will say this. If you get a point, you're not happy, but you're still doing something for her.
Okay. You're trading, I mean you're trading your happiness and your ambitions for yes.
Ndio ufurahishe udem. Kama best yako atamefungiwa saa 2 kwa nyumba.
Yes. Haizi toka nje. In fact, akiwa na emergency ya saa 2 and bro, and it's so funny, even phone calls.
Saa 2? It's monitored.
And for men, bro, it's so practical. Kwa my house, phone calls zangu haizi shika.
Anashika kama nani?
I attend to my calls myself. Hii ujinga inaanzianga wapi, Boni? Inaanzianga malia, I'm calling you as your friend. Eh? And then unamwambia shika tu niko kwa shower.
Ana receive.
Shika tu ni best yangu.
No.
And bro, mi nikikupigia simu and your woman picks and you are to talk business ama ilikuwa tuongelea about something, bro, nishaona umeanza kuwa weekend and nitaanza kuavoid because it's
No. Simu yako anashika nini?
some do that, bro.
Anajua ni nani hata anashika simu.
Yeah, si sema umecall, eh? Sikicall hapo itaandika Boni.
Yeah.
So si umenicall, mi niko shower.
Yeah.
And then my girl ako hapo. And then I tell her, shika tu.
No, shika tu. Mwambie ati siko niko bafu.
Yes. So hapo ndo naanzanga, oh, alikuwa nakupigia kuhusu nini?
But
Na ndo maana nani alituambia the other time, kutukiwa men's conference.
yeah.
Ofweneke.
Doctor.
Dr. Ofweneke alituambia if umejipata nimeenda home today and I'm discussing Boni with my girl.
Kuna shida mahali.
Exactly. So any time Boni hata saa zingine juu hii mdomo yetu, you never know. Mujiambia sometimes before ni nini, acha nifikirie kwanza.
Yeah, I think twice.
Before ni nini. So najiambia, ai, huyu ni nataka kumwambia nini about Boni? Does she know Boni? Boni is my friend and I'm a man.
Yeah.
What's the point yenye mimi na discuss na yeye hiyo nini?
Nothing.
You see? So hizo ndio inafika mahali even your girl akona an opinion about someone. So I told you, even I stayed with someone mwenye already ashaambia dem yake an opinion about me.
Yeah.
So kuna venye dem anakuview.
Anakuview and it's so wrong.
Exactly. Hadi in fact mkiwa na ile arrangement mnaishi pamoja, it's so worse.
But the nice thing means I don't know what's the problem with nice, being nice.
Yes. Na
Be good, not nice.
just know as a man you've got, unaona Boni, as a man kuna zile responsibilities zako.
Yes.
If you are a married man, you should know as a man kuna zile vitu unafaa udo. First, ni leadership lazima ufaa kwa hiyo nyumba.
Yes.
So in terms of leadership, ndio maana unaona kuna vitu zingine Boni zinaweza kuwa messy messy in the house, but who takes the responsibility ya first? Unaona?
Socket, stima imechomeka, hizo ni zangu.
Yes, hizo nani atafix. But pia lazima uko weakness fulani Boni na uongelelea out, because hiyo problem ya oh, nikiongea tutajibizana, itakuwa ugly, atacha tu nimwachie, ni mtu mkubwa anaweza make up mind, labda ni mtu mkubwa na kona akili ya mtoto.
Yeah. That is their problem.
Yes.
Most men wananyamazanga juu I want peace.
No guys, hiyo hakuna kitu mnafanya hapo.
Exactly. Yes, unaenda hiyo kitchen bro, unapata kitchen iko messy.
Na huwezi ongea.
Huwezi ongea, ukijinini atakujibu back. Kwani mbona usifanye?
And this is the same thing na huyu daktari alidunga that lady. Sasa na Kiswahili alidunga ule lady. Unaona ule daktari alikuwa na kesi. Alikuwa na kesi.
Alidunga.
Alidunga dem.
Okay.
Hata ilikuwa kwa men's, we were talking about it in men's conference. I think alikuwa amefika. Ilikuwa kwa news. Alimdunga juu alikuwa na the lady was frustrating her. The lady was frustrating him.
Okay.
This guy alikuwa na doc, old doctor alikuwa analipwa all the money. Enda account ya dem. Dem anachukua yote, hata mpeta pesa kuspend yake with the boys.
How did they reach that point?
That's the problem. Being nice. So ndo huyu jamaa adunge huyu dem kisu hadi kumuua. Ilifika ile ameudhika. See, like, but then I'll show you the videos. Ilikuwa news. His colleague alikuwa anasema that guy alikuwa frustrated.
Okay.
Yani alikuwa ameboeka na kila kitu. So ile ilikuwa kumdunga ilikuwa kama frustration.
Okay.
Hiyo ilikuwa shida sasa. So usifike hiyo point. Dr. Frank alisema nini? As a man, you're 5 seconds away from grave or jail.
Very true.
So I was like, mimi pesa yangu siwezi peleka mwanamke. Mimi nafanya kazi na everything inaenda kwa mwanamke. And then anapanga pesa yangu.
Bonini venye tunaambiwa church, eh? Some men will tell you they work so hard and they convince themselves hapa kwa akili financially, wana financial discipline.
Yes.
So anajiambia ati oh, nikipata na Bonita branch pale na nikunywe pombe, nitaharibu hii pesa.
Neno kunywa.
You see that ka point?
My lady.
Yes, and so anafikiria now because ameambiwa these are teamwork.
Yes.
I'm with my woman, nimemuoa. Hii mshahara nimepewa like kama ni 25K. Nimpelekee, yeye ndiye apange.
Apange.
Because at some point anakuuliza, mkiwa na financial crisis, unaona wewe ndio unatumia pesa vibaya. If ungenipe hii pesa, ningejipanga vizuri.
Ningejipanga vizuri.
Utapangaje pesa yenye huja work for?
Mimi hata
You see, and so those men wakireachingia rock bottom, Boni, I don't feel sorry for them.
True.
Because first of all, you need to wake up and know kama we mwenyewe una wake up every morning to go and chase that paper. Lazima ujue kuimanage.
I think the problem ni moja. Most of us are delegating our leadership role to women.
Yeah, absolutely.
Na hiyo ni makosa.
Absolutely.
Never delegate.
Unaona the other time nilikuwa kwa Uber and now we're just having a conversation. Na jamaa ananiambia ati you know, for me I gained peace. You know why? Kama ni rent sishindi home. So sijui landlord na sijui caretaker. So all these bills napeanga bibi yangu pesa and she pays.
But I gained peace. How did you gain peace?
Sasa si as in for him ana feel because wife ana spend most of the time at home. Yeye hiyo time amerudi, anarudi maybe late in the night, eh?
Yes.
So akirudi maybe hata manage kuona the landlord, eh?
Yes.
Sasa the wife ndiye anaachiwa pesa handle alipe.
Ana handle kila kitu.
Now kwa landlord nani anajua nani analipanga pesa ya nyumba? So if one day atahama bro, kama watu hujui, kama hata huko au you convince someone ulikuwa unaishi kwa hiyo nyumba vizuri.
Huko, eh.
You see, so for me niko nagiuna hivi na mshow, bro, how long does it take you?
Exactly. Kupiga simu ama kupeleka ama account, eh.
Ama tu kwa account. Unalipa kwa account if at all receipts maybe mnaletewago kwa nyumba, you see?
Eh.
Pigia caretaker ama pigia landlord.
Si ndio?
This is why some men unapata inafikia case where maybe your wife ana sleep na caretaker. Yes.
Na vile ule captain ule the pilot.
Yes.
Everything delegating to the woman. You're delegating everything to a woman.
Yes.
No.
Yes.
Some things handle it yourself.
See, I tell you, I have a close member of our family, eh, who does that, who did that, Boni. The dude alikuwa surprised to just realize bibi alishajenga kwao.
Kama the lady wa the captain.
Yes, amejenga bro, nyumba imesha. The guy ako like, wa, na hata mimi sina ka structure kwetu. Wa, na hata bado tuko rental, you see?
So, na hiyo pesa ni ya mwanaume imejenga huko.
Si ndio? Si bro, si ni ile unaitishwa na juu you are nice na maybe you thinking the moment umetoa hiyo dondo utapewa sex, because hizo ndo times maybe you're feeling nice being treated and you una feel like you're a man, you see?
You are nice. Like mambo mingi. Yeah. Guys, unajua kuna makosa most men wanafanyanga about his sex. Most guys wanaingia into marriages thinking watapata sex, not knowing if there's somewhere hakuna sex in kwa marriages.
True, true, very true.
I mean, let me, okay, me, people think I'm bad for saying this. If your woman can't give you sex, basically she's useless. Mtoe nje. The same way, I'm telling you, Shan, mwanamke hawezi kaa na wewe kama uprovide, kama ulead, kama uprotect. She's going to kick you out. She's going to kick you out.
Yes, very true.
The same way, The first duty of a woman is to give you sex. Kama kupei, why are you staying with her?
You see,
Ama mimi niko vibaya na vibaya.
Boni, it's a set thing.
Ama
Kenye unasema ina make sense so much na it's true. Juu for me najiuliza what's the benefit? Juu
Because the first thing kumwendea unataka sex. That's the first thing, tusidanganyane.
yes.
Na akupati.
Yes, but sasa anajua si hii sex ndio ilifanya umweke kwa nyumba.
No, inonga sex for chose for sex.
Exactly. Sasa
Ma negotiate.
so hii ndio ile point una operate from a scarcity mindset.
Yeah.
Unaona? Yeah, in a way una feel if not for this woman, siwezi ni bro, as a man you are free.
Very.
Uko bondaged, auko caged, the church lied to you, the church lied to you, bro.
And you can replace her. At his soulmate.
Exactly. So these men you define themselves, bro, mtu anafika hadi 50.
Bro, guys are going for decades.
Boni 5 6 years ajaiguza, ajaimshika.
Aje mshika.
Juu every time mkiwa naye kwa bed ukimguza hivi, she has excuses, either she's tired, no, she's not in the mood.
Oh, sex.
So me, for me nafikiria hivi, if imefikia that ka point, then hypergamy, that's where ina making sense to people, because she doesn't find you attractive.
Yeah. You are attractive.
Yes, if at all haezi kufeel or anything, haezi.
Yeah. Yeah. Na mimi nasema si lazima nipate kila siku.
Yes.
Aweza ninyima, but shida ni for how long?
Yes.
Hapo ndio shida hiyo. Leo ninyima si lazima, ni but si lazima.
Hata pia kunyimwa, Boni, for me unanyimwa kiaje?
Anaweza okay.
Juu okay, sometimes unajua pia kunyimwa inalingana, Boni.
Sawa.
Juu kuna yule kimadharau, but kuna ile kiunderstanding okay.
Yeah. Let's go for 3 more minutes left to do the next episode.
No worries.
Yeah.
Kuna ile ya few, but kuna ile ya few days, maybe juu she's on her periods, you'll understand, ama maybe there's a issue.
Yeah. Hiyo ni sawa. Reason ina matter.
Yes. But now kuna wale wanapigwa 6 months to one year.
Mimi ni Shanton, if nikioa, I can't stay in my house na mwanamke na nimeoa for 1 month bila kumshika.
What will people say when she walks out? That's the fear some of them.
That's the fear.
Some of them wanaangalia. Bro, don't listen to church ikifika hiyo point. Don't listen to your relatives ikifika hiyo point. You are the man. Wewe ndo uko kwa hiyo environment.
Wewe unajua what you're going through.
Exactly. So don't be afraid to make the decision, manze.
Mimi
Don't. Don't. Your health your peace of mind ina come first.
that's what the people, hata doc alisema kwa women's conference. Men are killing themselves to save a marriage.
Yes.
Hata Jacob alisema, save yourself first. Toka. Kama kufurahishi toka. You can replace her like this, I'm telling you the truth.
Wako plenty, bro.
Wengi.
Wako plenty.
Wengi.
Na utakuwa surprised. Kuna tu some woman somewhere anajiambia nikipata kama huyu. Nikipata kama huyu. But again uko na mtu mwenye akufeel, bro, anymore.
Yaani kitu sielewi.
Yeah.
Siku hizi tunafurahisha wana. We will do anything to please women.
Yes.
Hii ndio sielewi siku hizi nimba. What's wrong with the man?
Imekuwa the norm, bro.
Anything to please women.
It's away, it's away, it's away. Unaona the feminism venye ilikam. Vile ilikuwa embraced, ilikuwa about what ni tu kuwa nice to them. The opportunities they were given, everything yenye up to date, even that unakumbuka statement yako umesema as a man uko how many seconds away from your grave na prison.
5. Na prison. 5.
Exactly. Alafu angalia the prisons zenye hata tuko nayo in this country, most of the majority ni akina nani wamefungwa, bro?
But the rules are meant for men, not women.
Exactly. And they'll be harsh on you as a man.
So tulikuwa hapo kwa 5 seconds from prison.
Yes. Every man.
And the problem is this. I'm telling you, ukuwa nice, eventually utaboeka.
Yes.
Ukishaboeka, utaenda kwa ile the doctor's way, kudungana kisu. Juu uko frustrated, you're not being the man in your house.
Nile Boni, I think the expectation is when I do this, in return there's this.
There's this.
But again, you know, deeply, hata when you're sacrificing, when you're doing everything, unajua because if you ask this man, Boni, those wenye labda alichukua dem akampeleka to campus, Akalipa fee yote.
I think that's a topic we are supposed to handle it by itself. Endelea tu lakini.
Yeah, nimeguza tu juu ya the nature of being nice.
Yes.
Yes. Sasa ndio maana unapata wanafika that ka point adungane kisu, Boni.
Na mwangene acid
Anajiuliza wa after nimefanya hizi vitu zote. I think women need this because after all si tunajua when you have money, something ukikuwa tu na hiyo do vizuri, yeah, is enough for them, and at her stay she won't cheat, she won't do anything stupid.
is enough for woman.
But again unapata nao wao wenye wako na pesa, some of them Ndio wanakaa kwa those sexless marriages.
But then you can be a simp with the money. Na ni but then ni wengi.
Exactly. Exactly. So see all about hiyo tu kuwa na pesa alone. It's as a man, what do you stand for?
But then exactly. But then do you know what? I would rather you don't have money, but you have a principle as a man.
Yes.
Instead of having money, na wewe nyingine you are useless. They're going to use you. Trust me.
Very true, very true.
Utakuwa unalipia hiyo kitu. Mimi nakuanga bila anything.
Na wewe hata ni a guy from gym.
I'm telling you the truth. Men need to know this information.
Yes.
Learn female nature.
Very true.
What do women find attractive? Stop worshiping these women. Our pain men worship them. There's one thing. I always people say I'm bad. I'm always bad. I'm like, I'm bad, but I'm still bagging women. But then napata wanawake and I'm bad. You nice. How many women do you get?
Niliuliza Dembo ni mbona una feeling irritated with a nice guy?
Mbona unaanza? Wana?
Irritated with
Yeah. Nice guys.
the nice guys.
But there's a nice topic when I look at streets.
Yes.
Kuuliza madam.
Yeah, juu mwingine tu aliniambia tu point blank. Yeye anakuwa attracted to my bad boys. This kind of boy ajali, boy unamwongelesha hivi anakata simu, yes.
Machiavellian. Yeah.
Unampigia sahi ashiki, five missed calls, akuexplainia where he was.
Ashiki.
Ana hizo maapology mingi, ana those accountability things.
Explanation hakuna.
Anapenda tu huyo. But now akifind yule wa every morning you have to call, you ask uko wapi, how are you, napata lunch time umekula, you're sending something for her ya lunch. So yeye aliniambia akipata that ka type ya being too nice, ana feel off.
Yes.
In fact, that ka nice thing I'm turn on.
That's the point.
Yes. Anataka mtu in the few seconds ulifanya alie.
Yeah. But then they'll come back. Amejama unasema okay.
Yes.
Na umeenda.
Anasema huyo, but akipata huyu mwenye ako even afraid of losing her.
That's the point.
Yes.
Most of these nice guys, they're afraid of losing those women. So they'll say and do anything to keep these women. Na hiyo hapo na wanakoseanga.
Na nikuulize Boni, do you think labda hii kitu inakam na maybe the way we were brought up, the environments we were and maybe zile values zilikuwa instilled in us when you're growing?
Definitely, yeah. Definitely. I'm telling you, mimi kama si red pill, I was one of them. When okay, me, but I've done, sijafanya hizi those kind of things. Because I woke up mapema early in my 20s.
Okay.
So sijafanya vitu mingi za hizo what these guys are doing.
Yes.
Imagine wanafanya sahi.
Okay.
But it is programming to us.
Okay.
Growing up, but then I remember asking my big bro. I was watching news. Kama kuna vita, women and children most affected. I was like, kwani wanaume wanakuanga wapi? Number 2, educate a girl, you educate a community. I'm like, siku hizi naangalianga hao mademu wanakuwa mfunzo to community, sioni.
Unazunguka kuiva.
Sahi, makuwa uchi sahi. The future is female. Which future is female? Which one? And basically everything is women, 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 women.
Yes. And okay, ni interests, Boni.
Why?
Because ukiangalia in this way, in churches they'll preach that ndo,
More congregation.
yeah, more congregation, na hiyo ndo sadaka itakuwa, vitu zitakuwa mingi, eh.
Hiyo ni pesa.
Juu leo nilikuwa nasikiza jamaa fulani, nimemsahau tu jina, anakuanga Facebook, eh. He talks so well pia. And he was saying religion kama una pesa, I mean kwa hata hizi churches kama una pesa we si mtu.
Why? They don't care about
So that's why alikuwa anasema, I dare you go to that church ukae kwa front seat
even nobody.
if you're nobody. Front seat utakaa kama uko na pesa.
But the Catholic, I think you can do it.
Maybe in Catholic, bro, but hizi church kama hizi zetu CK.
Okay, hizi zingine me and my wife
So unaona, okay, front seat I mean, kuna those ka specific chairs.
oh, true.
Unaona? No, not even the first row ila ka no, zile the first.
Specific, kuna zile zimeundwa tu watu special. That's bullshit.
Exactly.
That's bullshit.
Sasa hizo chairs, bro, kama we si MP, we si MCA, we si mtu, you can't be.
Wanakaa hapo kufanya nini? That's nonsense.
Exactly. And pia kama una dona umekufa, your burial
Huwezi kuja.
hawezi kuja, but yes.
Catholics are guilty for that. Ati John Jumia na ukikufa tutakuzika. Nimeshakufa. Mimi nimeenda. So
Exactly. So watu wengi wamekuwa hiyo ndo nini, bro. Ndo nini, na ndo maana unapata even kwa another point yenye nataka kuambia politicians,
yeah. Women.
the reason why pia lazima preach the same script ni ndo win nayo votes, because the majority wenye wana vote ni
But then, and I've come to realize most men are being controlled by women.
Yes.
So pale mwanamke anaenda, the same to kanisa, ndio pia ataenda. The person mwenye bibi yake anapiga kura, ndio pia anapiga kura. Na kitambo ilikuwa the opposite.
Yes.
Mimi by the way, mimi nyumba yangu sikudanganyi Shandon. Nikioa, kama ni Shandon anapiga kura, my wife and my children wote.
Wana in that line.
Yes. Ni mimi inafaa ikue.
Ni Boni, unaona watu wako na that kind of a mindset ndo unapata their families na stand for long.
Yeah.
Juu the woman anaona pia this man deserve some respect.
Yes.
Juu now tumefika an extent for men to question. Boni, angalia these families, look at it hata Sundays. They're the ones wana run programs because as a man wewe umekuwa dressed to that kind of a nini, hata kitenge inafanana na yake, unaona ni yeye anakupea program, tukitoka lazima muende ile men's thing, mkae huko, and then kwa men's thing mahali mnaenda kumeet, instead of discussing challenges that are affecting men and how men mnaweza impact na mgrow, yes, you're being told of how to be nice and be yes person in that house.
Kitenge. Yeah. Yeah. Okay. You're being fed bullshit. Yes.
You're being told not to even question some things, unaona?
Yes.
Yeah, the other time I was telling someone, bro, what if church ingekuwa pia ina advocate for hizi stories za, yeah, yes, sahii hatungefika mahali tuko sahii.
Masculinity. But even Dr. Kifwani said it.
Yes.
Kanisa wache hiyo ujinga yao. It's high time waanze alisema it's high time every once a month tukuwe na men only masses and services only. Na pia tuongee about masculine problems.
Yes.
See everything women, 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 women.
Na corporates pia waendelee kufund.
Yes.
Yes. Even the last one that we had, the men's conference.
Nobody knew about it, but hata wajui.
Hata some of our speakers you heard, some of our speakers who kwa toka napewa like a 300 Gs and above.
Yeah.
Pale angepata ile 300 Gs, ni walijitolea tu for us, eh?
I Yeah, but they did it for us. Thank you, but they very much.
Yes, and kuna another one yenye even they mentioned, yenye the wife to one of the speakers, is funded already with a corporate.
Yeah. Already it's funded. Yeah.
Then now you ask yourself, hata hizi mabarabara manini zinajengwa na kina nani?
Us.
Hii hata hizi corporates hizi zenyewe who are exactly?
Who are the foundation of those things? But this is what they're fighting state. Because state is fighting for men. As men are humans too, and a part of this society, and they must be listened to.
Yes.
So you're pushing one gender, hii gender inapushiwa is using us.
Kitambo, when I was in class 5, I didn't know hii kitu itafikia hapo, Boni, because when I was in class 5, nilikuwa, I was in a mixed school. So in a mixed school, tulikuwa tunakaa next to the girls hivyo.
Yeah.
So tukiwa hapo, teachers most of them hiyo time, na tukuwa tunajua itatu affect, most of them walikuwa women.
Women, yes.
So wakikuja pale, even in CRE lesson tungeambiwa
But the lower primary wote lower primary wote huwa wanawake.
wanawake. So tulikuwa tunaambiwa what a man can do.
A woman can do better.
And then kulikuwa na hiyo desperation, wanaonyeshana no, women wamekanyagiliwa for long. And then the big question tulikuwa najiuliza, our forefathers mbona waliwakanyagia for long? They had a reason.
No, but they, come to think of it, then walikanyagiwa.
Hawakanyagiwa for me na feel hawakanyagiwa because kila mtu alikuwa kwa lane yake.
Hawakanyagiwa? Si ndio?
Men walikuwa na hunt na kuprovide.
And I think they are very happy.
Yes, women wange take care of children.
They are doing the roles kwa nyumba.
Nowadays angalia Boni, inafika point hata mtoto kuvalishwa, hata kuoga kwa nyumba, the men ndo anafanya.
Man, what do you think?
Juu unaambiwa mtoto pia ni wako.
I think this next guys are the problem. I people say men like us, toxic men, we are the problem. As masculine men are the problem.
Yes.
But me, vile naonanga. Right now, we need more masculine men in this world. The problem we have in this world is because we don't have masculine men.
Very true.
We have these feminine men running us.
And this why even the politicians are taking advantage of us. If maybe ukiangalia deeply, because if tumekuwa so much afraid even to address your own issues as men, kwa those ka small nini yenye tuko in a relationship, in a marriage, eh?
Yeah. Yeah. Huwezi ongea.
Then how will you make a politician be accountable kwa kitu yenye anafanya, you see?
Huwezi.
So I think this is a good conversation, na this something yenye nafaa to encourage most men who do right now.
Yeah.
And if you're a man somewhere una feel manze ukiachia dem hauna future, I think uko lost kidogo.
Uongo. Uongo.
Achana na huyo mtu.
Toka. Right now,
Achana na huyo mtu, you stand a chance, because Boni, nilijua the more una grow, tulijua na
2022, 22 during relation to what we were in touch. Then 2021.
Yes.
Yeah.
Now Ile 2021 na imagine yule mademo alikuwa anatuona maybe tukiwa the other side.
Yeah.
So saizi maybe aka get the growth pale umefika, the way now what you're doing, hizo nini zote.
Yes.
Tell me if anaweza stick to that kind of a man mwenye aliona the other time.
Hawezi.
Saizi unakuwa attracted to her easily because of what you have achieved, of what you have built.
Yeah.
So one thing nilijiambia Boni, I won't focus on if I have a girl na ameniacha ameendea mtu mwingine, I won't feel bad and I won't fight for that relationship.
Good. Hata shukuru Mungu.
Yes.
Yeah.
One thing I'll do, I'll work on myself.
Work on yourself.
I'll work on myself because the more umeibuild, the more kuwe nayo, hapa nje utakosa.
And then another thing, if you're a man, don't be afraid to be a man by the way. Say no. Mwambie kwa nyumba yangu, I'm the head. Kwa nyumba yangu I'll come when I want to. By the way, Dr. Franklin said, a man is never let in his house.
Yes.
Go back to your house when you want to. I am promising you this. If you be a man in your house, she's going to be very happy. Jana kwa mwanamke. Sahi most men are not men. So women are taking the leadership role, which they hate it or hawapendi.
Yes. Yes. Yes.
Guys, women like to be led. Sijui watu wengi wajui hivyo by the way. Women like to be led. Na wanapenda, wanapanga fanya hii. They love it. Trust me, jaribu. Mwambie kesho tufanye hii, tunafanya hii. They love being led.
Point tulifika Boni, ndo maana unaona hizi tunafanyikia vitu hivi kama tuna negotiate over some things.
Yeah.
Because for me najiambia if naweza negotiate na wewe over something yenye ni obvious. Kama sadi kurudi kwa nyumba ni mimi nafaa kuuliza kwani nafaa niingie saa ngapi? And then she tells you ingia before saa 4.
Aki.
And then uko mahali you are driving your car, una hurry unataka kugonga watu kwa njia because ulikuwa mahali ulikuwa na leo unajua no, aliniambia saa 5 nisi hata nifungulia gate.
Sitaki stress na bibi yangu.
Now you are driving so carelessly juu unaenda kwa mwanamke. First una risk your life, number 2 una risk life ya mtu kwa njia. Juu ya
To please a woman, asikasirike, I want peace. Just wind down, but the final thoughts.
Yes.
I'm like, we need more masculine men. Hiyo ndio mimi nasema. We need more masculine men. If you have more masculine men, we're going to solve this thing.
Na pia another thing, we need to separate these two things. Being responsible and being too nice.
Yes.
Yes, ni at what point as a man una feel right now this is what I should be doing.
Yes.
This one si yangu.
Hii ni abuse.
Yes, hii ni abuse. Ukiweza separate those, sidhani kwa utafikia point someone will be taking advantage over you.
Huwezi.
Because kama uko na growth, kuna vitu yenye una build, kuna vitu una focus on. I think hata kama ni pesa yako, kuna mali inafaa ikuwe inaenda.
Have principles.
Yes. So zingine usijilaumu ati because ume
Don't feel bad kusema no. Sema ufui, mimi siwezi fanya nikademu kwa nyumba.
yes, na akikwambia naendea mtu mwingine atampea,
Fungua mlango aende.
na acha akipewa huko.
Aende.
Yeah, because don't be mali una feel like kuna option, akona option, and because right now una feel like the other option atakuacha, you'll be lonely.
Guys.
So now you just want to do it.
Yeah, da umfurahishe. Na wewe mwenyewe uko happy. Guys, don't be afraid of leaving a woman.
Yes.
Toka. Leave her. I'm telling you every single day, and one is turning 18.
Yes.
Nini unaogopa? You're a man. If you do your work, you age like wine.
Yes.
Au either way, they age like milk.
Na be a leader. Ukisema being a leader ni all round.
Yeah.
Usikuwe leader na usikuwe we are telling you to be a leader na wewe mwenyewe ujipendi, wewe mwenyewe ujiangalii, wewe mwenyewe you don't work, bro.
Mwili yako wenyewe.
Mtu anataka mke saa 6, a man. You're being too lazy in that house, and now because you're a man, lazima being a leader ianze kwanza na wewe.
But niliona mahali, if you want to lead people, first of all, you must lead yourself.
Jitume baba. Yes, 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 yes.
Ni hivyo. So if the moment, but the moment, but it's very easy for this woman. The moment you're leading yourself, it's very good. It's very easy for her to fall in line.
To follow. Yes, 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 yes.
So by the time, oh, this most of the guys are gonna issue juu, oh, wenyewe si leaders.
Yes.
That's why women are taking those positions.
Yes, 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 yes.
Kwa sababu wanaongozwa. Juu mimi a woman can't lead me. Hata atafikiria mara mbili.
Look at even countries to may have women presidents. Not even so biased about gender or anything, but I'm just saying it. Angalia bro.
Very few are doing good.
Yes, very few. Look at even our neighbor Tanzania. You see? So, men lazima to wake up to your reality na tujue if at all right now uja help a brother to listen to this ama tukujue hizi vitu zote, because Boni, what I do normally nowadays, when I meet a man, be it kwa Uber, be it alongside my job, na
Yeah. It's a wake up call, by the way. You try to talk to him.
yeah, even ask them, anajua Unplugged, anajua these books, does he know Robert Aliet?
Yeah. Yeah.
Anajua Andrew Tate, Jacob Aliet, yes.
Jacob. Jacob.
Anajua Andrew Tate, unaona? Such like things, eh?
Yeah.
Ndio at least nijue huu mwanaume reasoning yake inaanzia wapi, unaona?
Inakaaje? Yeah.
Yes, juu I think The more tunawa bring on board ndo wa get this also. Wengine wajui Boni.
Yeah, more 3 minutes, eh?
Wengine wajui. Wengine every day ako glued to news, ako glued to soap opera, TikTok, anazubazuba.
TikTok, TikTok, TikTok.
At the end of the day time inaenda nini, disrespect kwa ile nyumba, you don't know. Bro, si makosa yako, you can still redeem yourself.
But this is a wake up call. But then maybe when I get this knowledge, red pill, I had one mission. To save my younger bro.
And you see you've done it.
I was like, I know this information, na sitakaa nao peke yangu. Hata pia I told you that the same thing.
You did.
Mimi I was like, bro wangu mdogo apotee nikijua. So I was like, if somebody told me this information kitambo, then ningekuwa a different place. So I was like, I know this thing. But ako high school. Namshikia huko high school. And I made sure I did that. My younger bro, red pill mbaya. And I'm very happy.
Yes. Kwanza hata an early stage, some of us bro, tume go through it.
People say, Aki.
Tumekuwa nice for me nimekuwa too nice in my 20s. So before nijue bro, ni mimi one of the guys wapata kiboko Nairobi. So for your bro ako safe na ako lucky man.
So guys, kindly, if you know this information, share it with a friend.
Yes.
Na usimlazimishe kukubali. Mwambie tu something about this thing. Ama refer to him to a podcast, asikize.
Yes.
Akikubali ni sawa, asipokikataa ni sawa. Achomeka, I learned the hard way.
But akishachomeka sikuja akitulilia. Juu right now tuko na hiyo task, but hatutachoka.
Hatachoka.
Hatutachoka kuwakumbusha, hatutachoka kuambia.
You're going to take up more men.
So the young, the old, it doesn't matter the age,
Yeah. Join.
join.
But this is for us generally. But then means they regret being red pill. It is good. Accept masculinity. That's the thing. Just accept masculinity.
Yes.
Accept your life is going to be hard as a man.
Yes. I
Hiyo lazima ukubali. Ushakubali hiyo. Everything else is good. And accountability. Anything else?
think for today, that's all for us, man.
So guys, kindly subscribe. Road to 1,000 subscribers. I know by October, let's do this thing. Sisi ni wanaume, we can do anything.
Tufike hata 100 subscribers manze.
Yeah, but then you got 5 subscribers.
It's easy, hata share on WhatsApp.
Yeah.
Ile time uko TikTok ama nini, tell them waangalie hata hizo videos.
Subscribe because more is coming.
Yes, subscribe haraka haraka. Yes.
Thank you. See you in the next one.